Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu watazamaji wetu katika chaneli hii ya Turiyu TV, katika siku hii ya leo insha Allah, hebu twende tukajifunze utukufu wa dua ya kuleta riziki pamoja na kuondoa umasikini. Hakika ndugu zangu, umaskini sio kitu kizuri na hakuna mtu anayependa umaskini, na hata Mungu pia hapendi sisi tuwe maskini, japokuwa riziki anatoa yeye, na huu masikini huja kwa asbabu, lakini Mungu hatamani sisi tuwe maskini, ila wakati mwingine tunajitakia wenyewe, kwa sababu mafunzo mengi tumefundishwa tunaacha kuyatumia. Kuna dua za kuondosha umaskini na kuleta riziki na mali na pesa hatuzitumii, na kuna wengine wakipata fursa ya kupata mali, wallahi fursa hiyo wanaitumia vibaya, wanajikuta zile mali wanazikusanya, alafu wanazitumia hovyo, kujiona kwamba wao ni matajiri, wanatumia vibaya, kunywa mapombe, kufanya makufuru, na mwisho wa siku kuibukia katika janga la umaskini. Sasa fursa nyingi tunazichezea ambazo Mungu pengine wakati mwingine anatupa ili kutengeneza maisha yetu ya kuondoa umaskini, lakini sisi wenyewe tunazipiga teke, zinakwenda mbali na sisi. Sasa insha Allah, katika siku hii ya leo naomba tuende tukafundishe utukufu wa dua ya kuleta riziki kwa wingi na vile vile kuweza kuondosha umaskini. Na yoyote katika sisi ambao tunasikiliza vipindi hivi, wallahi tukizifanyia kazi ipasavyo, basi na kuhakikishieni hakika umaskini utatutoka na tutaongeza zaidi fursa ya kuwa na riziki, maisha mazuri, pesa, ili mradi tupate kufanya ibada katika hali nzuri kabisa na utulivu wa hali ya aina yake. Sasa moja kwa moja hili ni darasa maalum ambalo tunalokwenda kulifundisha katika siku hii ya leo, darasa ambalo litakutoa katika umaskini, katika dhiki, katika maisha magumu na kukuleta katika fursa ya maisha kuwa mazuri. Lakini ni darsa linalotokana na mafunzo ya dini ya Kiislamu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulama wanatuambia ya kwamba adhimu duai rizqi wa idhhabi lfaqri, utukufu wa dua ya kuleta riziki na kuondosha umasikini ama ufakiri. An Abi Umamata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Umama radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, amesema ya kwamba dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume aliingia, rehma za Mungu na amani zimfikie. Wapi huko? Anasema dhata yaumi fil masjid, Mtume aliingia siku moja msikitini. Alipoingia msikitini akamkuta huyu Abu Umama. Basi faqal, Mtume akasema kumwambia huyu Abu Umama, ya Aba Umamata, ewe Abu Umama, mali araka jalisan fil masjid fi ghairi waqti sala. Anamwambia, ewe Abu Umama, kwa nini na kuona umekaa msikitini muda huu na wakati huu si wakati wa swala? Yani kaif, vipi sasa hivi upo msikitini na hali ya kuwa sasa hivi si wakati wa swala? Basi kwa maelezo haya anasema qultu, nikasema. Huyu Abi Umama anajielezea alipoulizwa hili swali na Mtume akasema nini? Akasema humumun, Lazimatni wa duyunun ya Rasulallah, humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, huzuni ya madeni imenijaa. Kwanza nina huzuni, pili madeni yamenikaba. Ewe Mtume wa Mungu, sielewi nafanyaje. Huzuni hii inasababishwa na maisha kuwa magumu, hali ya uchumi mbaya, sina pesa, sina maisha, sina chochote. Lakini mbaya zaidi, kutokuwa sina kitu, nimekopa, madeni niliyokuwa nayo yanazidi kuniongezea huzuni, sielewi, na ndio maana nimeganda hapa msikitini, sijui nini nifanye, nina mawazo tu basi. Kwa maelezo haya, faqal, Mtume akasema kumwambia huyu Abu Umama, akamwambia, ewe Abu Umama, afala uallimuka duaa, je, nikufundishe dua ambayo dua hii idha qultahu adhhaba Allahu ammaka wa qadha anka dainaka. Anamwambia Mtume, nikufundishe dua ambayo ukiisoma Allah atakuondoshea huzuni yako na atakulipia madeni yako. Nikufundishe dua hii. Haya, jambo la kheri kabisa, jambo zuri, jambo mujarabu. Anaanzaje Abu Umama kulikataa? Basi faqultu, Abu Umama akasema kumwambia Mtume, bala ya Rasulallah, ewe Mtume nifundishe, nimekubali unifundishe ewe Mtume wa Mungu. Baada ya kumwambia Mtume, sawa, nataka unifundishe hiyo dua ili mambo yangu yakae sawa, mipango iende vizuri. Basi faqal, Mtume akasema sasa kumfundisha Abu Umama, akamwambia qul, sema ewe Abu Umama, idha asbahta wa idha amsaita, hichi ninachokufundisha ama hii dua ninayokufundisha utaisoma, maneno haya utayasoma asubuhi tu ukishaamka na usiku wakati wa kulala. Hakikisha utayasoma. Mara ngapi? Utasoma mara 21 asubuhi na utayasoma mara 21 usiku. Haya, Abu Umama amekaa anasubiria sasa Mtume amfundishe ni kipi ambacho anatakiwa akisome asubuhi na usiku. Basi pale pale Mtume akamfundisha hii, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahari rijali. Hiyo ndiyo dua aliyofundishwa. Narudia tena, dua yenyewe inasema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahari rijali. Wallahi, hii ni dua mujarabu sana, dua hatari sana, dua inatisha sana. Amefundishwa Abu Umama kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuipokea dua hii, qal, akasema huyu Abu Umama, qala Abu Umama, anasema nini Abu Umama? Anasema fafaaltu dhalik, nilifanya hayo. Baada ya kufundishwa nilifanya. Kisha faadhhaba Allahu hammi wa qadha anni daini, Mwenyezi Mungu akaondosha. Abu Umama Baada ya kufundishwa dua hii na Mtume, Abu Umama hakuacha kuifanyia kazi, akaamua kuifanyia kazi kama alivyofundishwa. Akafanya kuisoma dua hii asubuhi na vile vile akaisoma dua hii usiku, ambapo tutaisoma mara moja ili watu wapate kujua inasomwaje. Inasema: Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Nairudia tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal ajzi wal kasal wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Hapo unakuwa umemaliza dua hiyo. Kwa hiyo Abu Umama akaisoma dua hii asubuhi mara 21 na usiku mara 21 kwa muda wa masiku kadhaa. Kisha qala Abu Umama, Abu Umama akaamua kusema kwa kutoa ushuhuda, anasema fafaaltu dhalika, niliifanya dua hii, faadhhaba Allahu hammi wa qadha anni daini, nilipoifanya dua hii Mwenyezi Mungu aliniondoshea huzni na akanikidhia madeni yangu, mambo yakawa murwa, mambo yakawa barabara, mambo yakawa safi na salama. Hii ndiyo dua ambayo aliyoisoma Abu Umama. Mimi na wewe wallahi tunapaswa tuitumie sana dua hii. Hii ni hadithi sahihi kabisa ya Mtume, sio habari labda za nani au za nani, wala sio mwana wa chuoni kaizungumza hii. Hii imezungumzwa na Mtume mwenyewe. Dua hii wallahi ni dua ya ajabu sana, ni dua mujarabu sana. Nitakushangaa sana endapo wewe utashindwa kuitumia dua hii, nitakustaajabia sana. Lakini pia vile vile kwa yoyote yule ambaye atakayeitumia dua hii, basi awe na moyo safi, atoe swadaka, hata kama unacho kidogo kitoe kwa ajili ya Allah. Na walillahi alhamdu, pambana katika hali ya kufanya ibada, usiache ibada, halafu shikamana na hakika ya kuisoma dua hii. Mungu atakufanyia miujiza na maajabu makubwa sana. Mwisho kabisa, naomba nikumbushe tunayo bukhuri yetu hii, ambazo bukhuri hizi insha Allah zimekuwa zikipatikana kwa sadaka ya shilingi 50,000. Ni bukhuri kopo ndogo, lakini wallahi maajabu yake ni ya hatari. Nenda kaitumie bukhuri hii, utaona maajabu kutoka kwa Allah jalla fiula. Na insha Allah kwa yoyote yule ambaye anahitaji bukhuri hii, nachoshukuru ni kwamba kila mmoja sasa amekwishapokea bukhuri zake, hata wale ambao tulisema wamelipia gharama zao lakini bado hawajatutafuta, lakini alhamdulillah wamekwisha tutafuta. Tumetuma bukhuri za Omani zimekwenda Zanzibar, tumetuma bukhuri za Pemba, tumetuma bukhuri za sehemu zote ambazo tulikuwa bado hatujaziagiza, na kila mmoja amepata haki yake ya kupokea bukhuri yake. Mwisho kabisa, kwa wale ambao walitamani wakasema wanahitaji bukhuri Na ikawa bado hatuna hizo bukhuri. Sasa tunatoa wito kwamba bukhuri zipo, naomba inshallah mtutafute katika namba zetu hizi mnazoziona hapa chini 0767 52 19 44. Hizi ndizo namba zetu za simu ambazo unaweza kututafuta kwenye WhatsApp au kwa kutupigia kawaida kwa ajili ya kutamani kuweza kuzipata bukhuri hizi. Lakini pia vile vile tunaendelea kutoa wito kwa ndugu zetu, jamaa na marafiki. Chaneli yetu bado inahitaji vifaa vya studio. Studio alhamdulillah inaendea vizuri kabisa, lakini vifaa ndio bado changamoto. Inshallah tunakuombeni kwa wale ambao wanaweza kutupatia vifaa vya studio, laptopu, kompyuta, labda ndio laptop yenyewe, kamera hususan na vitu vingine vinavyohusiana na masuala ya ofisi. Wallahi tutashukuru sana, hususan katika upande wa kamera. Kama ikikosekana kamera, basi tupate hata simu yenye uzuri, yenye jibi kubwa, yenye uwezo wa kuweza kutufanyia jambo letu vizuri inshallah, na yenye kamera nzuri insha Allah. Mwisho kabisa naomba niseme kwamba walillahi alhamdu, tunaomba tusiache kusubscribe, msiache kushare, msiache kusubscribe, kushare, yote katika yote haya msiyaache inshallah. Ila pia niseme tu kitu kimoja kwamba yupo mtu ambaye amejitokeza mashallah, ametupatia simu kwa ajili ya Allah nzuri kabisa, iPhone 12, lakini tumekuwa kila tukiitumia inatushinda. So haina ubovu, ni nzima kabisa, iko vizuri, imetoka mbali katika bara la Ulaya. Lakini mimi binafsi nimekuwa nikitumia simu nyingine kupitia kurekodi hapa, na simu hii kidogo inatuletea tabu sana sana sana, kujaa haraka. Halafu nashukuru Allah, kamera ni nzuri, lakini haiko kwa yani si bora, kwa sababu kwanza ina GB ndogo, halafu inafanyia editing humo humo, mambo yote ndo inatumika hiyo hiyo kwenye mambo mengine, na ndo inatumika hiyo hiyo kufanyia recorded. Kwa simu ambayo tumeletewa ni simu nzuri sana, iPhone 12, lakini ni ngumu, mara si ubadilishe iCloud, si ufanye hichi, si ufanye kile, ni mambo mengi kabisa, si update, si ufanyeje, basi ni mambo mengi. Ukifanyia rekodi inafanya, lakini kwanza kusevu, usevu si mara mbili, kuirusha tu kwenyewe mpaka unaiposti na kwenda YouTube, uiposti hatua ya kwanza isevu, afu iachie tena ndo iingie YouTube, yani ina mambo mengi. So haina shida, lakini inataka mtu mstaarabu asiyekuwa na mambo mengi, kwa sababu mambo yake ni taratibu sana. Sasa hatutaki vitu vya taratibu, kwa sababu tunafanya sometime vitu vya kwenda haraka haraka. Kwa binafsi, kwa yoyote yule ambaye pengine anaweza kusema iPhone hii anaweza akatupatia Google Pixel ambayo iko quality nzuri, inaweza kurekodi na kufanya, kwa sababu Google Pixel sisi tunaweza kuzitumia haraka. Basi inshallah tunamhitajia huyo mtu atupatie Pixel na sisi tuweze kumpatia hii iPhone ili tuendelee kutumia katika kurekodi kwetu inshallah. Tunayo iPhone 12, tunatamani ajitokeze mwenye Pixel ili mradi tumpatie iPhone, yeye atupatie Pixel ili tusaidie katika kazi zetu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.